Yuboxtv.
Mtazamaji wa Yuboxtv, Yuboxtv tumefika mpaka Busweru, sehemu ambayo tunakutana na Mzee Omera. Unawezaje kuishi hapa? Hapana mlango. Ujasiri gani unao?
Siri ambao ninao mimi, nimekaa makaburini pale Kitangiri karibu mwaka mmoja na miezi kama 8. Nilikuwa nalinda mzee mmoja yule marehemu Mzee Shinyanga. Na pale ndio sehemu pabaya kuliko hata hapa. Hapa kuna usalama, kasoro huyo ofisi ndiye amenichanganya.
Sasa Omera, umelinda makaburi mwaka mmoja na nusu na unasema hapa kuna uafadhali. Kule makaburini kuna ishu gani mbaya sana?
Kule makaburini kuna vijana ambao hawana pa kulala, walikuwa wanaingia pale vibaka, wavuta bangi. Alafu kuna wachawi ambao wanakuja pale kutoka kwa makafara ya mambuzi, makuku. Alafu kuna wanaokuja kuvunja misalaba ya vyuma. Alafu wanabandua vigae. Ukiweka kigae kama leo, usipoweka mlinzi, kesho unakuta kaburi liko wazi, halina vigae.
Sasa wachawi sisi Tanzania hatuamini, wewe umewahi waona?
Mimi nimeshawahi kuona kwa sababu hata usiku mmoja nilikutana kabisa na dada mmoja analia mle. Sasa nikajiuliza huyu anabakwa au imekuwaje? Nikaamka na silaha zangu nikavaa kimambo zangu kwa sababu kuna nguo zingine nilikuwa nikivaa inanitia nguvu. Nikafika pale nikamkuta amevaa
Subiri kwanza, subiri kwanza. Nguo gani ukivaa inakutia nguvu?
kuna nguo meusi, makanzu hizi meusi, vitambaa nyekundu au nyeupe pepepe.
Ulijuaje kuwa zinakutia nguvu ukivaa nguo nyeusi na nyekundu?
Nilijaribu siku moja kwa huyo dada, akaniheshimu na akaniambia, Omera, mbona kila siku tunakupita tunaenda villa, tunakupita pale wakati fulani tunakuzimia moto inashindikana kuwaka, lakini hautuoni. Sisi tunakuona vizuri lakini wewe hutuoni. Alafu kuna tukio moja ambao niliona bibi mzee mmoja alikuja kabibi kabisa na kamkuki hivi na kingere, alafu ana wajukuu wake kama watu 6. Alafu akaanza kuombea kaburi moja ya mtoto. Alafu yule bibi akageuka kuwa kama mtoto, akaanza kukimbia, anarukaruka kwenye yale makaburi. Baadaye nikaambia washikaji ambao wako pale hivi, mnajuaga kwamba kuna wachawi, muoneni. Alikuja muda wa saa 9. Baadaye nikaambia tusimfanye chochote, tumwache tu kwa sababu huyu ana uwezo kuzidi mimi.
Ana uwezo kuzidi wewe?
Kwa sababu mtu unaweza kuamuaje kwenda kaburini mchana mchana kufanya uchawi ya matambiko?
Kwa na wewe basi Omera umejitambika bwana.
Mimi baba na mama walikuwaga ni waganga. Sasa mimi nikitinda mimba, kuna vitu vingine ambao walikuwa wananionyesha naweza nikatembea nayo watu usiku, hata kama kuna mbaya anakuja mbele, anaweza kuona kama tuko wengi kumbe niko mmoja.
Kwa Omera hapa mbona kwako mimi unanitisha na palivyokaa na hiki kimdoli cha nini hiki?
Yuboxtv.